Mtaala wa elimu ya awali nchini Tanzania unaeleza umuhimu wa elimu hiyo katika kumwandaa mtoto kuanza shule ya msingi. Hata hivyo, bado watoto wote hawajaweza kufikiwa kutokana na changamoto mbalimbali. Mpango wa kuinua ubora wa elimu nchini Tanzania, EQUIP, umeziwezesha jamii kuwa na madarasa ya utayari kwa ajili ya kuandaa watoto katika jamii zao.
Mbuzi. Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Ng'ombe. Mbuzi, mbuzi, mbuzi. Mbuzi. Hello. Yes. Kaa chini watoto wazuri.
Kukamilika kwa ndoto za watoto hawa hutegemea sana mazingira na miundombinu ya jamii wanazotoka, na kikubwa ni ubora wa elimu wanayoipata ili kufikia malengo yao. Walimu wanaofundisha shule za msingi wanakiri kuwa kuna tofauti kubwa kati ya wanafunzi wanaoenda darasa la kwanza ambao wametoka kwenye shule za awali na ambao hawajapata elimu hiyo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bushola, Sebastian Pius, kuna tofauti kubwa kati ya watoto waliopata elimu ya awali na wale ambao hawajapata kabisa.
Siku moja baba yao alitokea akiwa na kikapu mkononi. Kikapu hicho kilikuwa na matunda. Kilikuwa na nini? Na matunda.
Hiki ni kituo cha utayari kilichopo kijiji cha Ilubalo mkoani Shinyanga. Kimeanzishwa ili kuwasaidia watoto walioshindwa kupata elimu ya awali katika madarasa yaliyopo kwenye shule za msingi. Bado ni wadogo, hivyo hushindwa kutembea umbali mrefu na kuvuka mito na mapori ili kufika shuleni. Vituo hivi vilivyoanzishwa katika jamii wanazoishi vinawasaidia kujifunza na kuzoea mazingira ya shule. Walimu wanaofundisha katika vituo hivi ni wale waliomaliza kidato cha nne na kupatiwa mafunzo maalum. Hufanya kazi hii kwa kujitolea. Lucy Cosmas ni mwalimu wa kituo hiki cha utayari cha Ilubalo.
Tulipokuwa tunaanzisha kituo hiki kilikuwa na watoto 85. Wavulana walikuwa 30. Wasichana walikuwa 55. Wale ambao walienda darasa la kwanza ni watoto 70.
Mkuu wa mpango huu wa EQUIP mkoani Shinyanga, Archard Ruyange, anasema watatumia utaalamu wao kuwashauri viongozi kuboresha mazingira ya vituo hivi.
Nafikiri kinachotakiwa tu ni mashauriano na mikutano ambayo itasaidia kufika mahali ambapo hivi vituo vya utayari bado vionekane kwamba vina sababu. Kwa sababu kujua kusoma na kuandika haimaanishi mtoto hatatembea umbali mrefu.
Kwa mwaka jana wa 2016, mpango wa EQUIP ulifanikisha kuandikisha watoto 10,177 katika vituo 335 vilivyoanzishwa mkoani Shinyanga.